Kongamano la kwanza la uwekezaji wa nishati nchini Tanzania limefanyika katika jiji la Dar es Salaam Novemba 12, 2024 na limewaleta pamoja viongozi wa sekta, watunga sera, wawekezaji na wavumbuzi ili kuainisha mustakabali wa nishati endelevu nchini. Kongamano hili lililoandaliwa na HBZ International na Chama cha Wauzaji wa Mafuta Tanzania TAOMAC likiwa na lengo la kuonesha fursa za wawekezaji na nafasi ya Tanzania kama kitovu cha nishati kikanda. Mkurugenzi mtendaji wa TAOMAC Bwana Rafael Mgaya ameelezea hatua zilizopigwa na Tanzania katika sekta ya nishati na umuhimu wa ushirikiano kati ya sekta za umma na binafsi katika kufanikisha ukuaji endelevu.
Kwa majina naitwa Rafael Mgaya, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Waagizaji na Wasambazaji wa Mafuta Tanzania, yani TAOMAC. Mkutano huu wa Tanzania Energy Investment Summit 2024 ni mkutano wa kwanza kabisa kufanyika Tanzania, na ni mkutano ambao utakuwa na mwendelezo, kwamba tunategemea kwamba kila mwaka tutakuwa tunafanya mkutano kama huu. Lengo la mkutano huu ni malengo makubwa ni matatu. Kwanza, kuitangaza Tanzania, kwamba kutangaza vivutio vilivyopo Tanzania kwa maana ya fursa zilizopo za uwekezaji katika sekta ya nishati. Cha pili ni kukutanisha biashara pamoja, kwa maana B2B networking. Kukutanisha biashara pamoja kwa maana kwamba tunawakutanisha wale ambao wanaotoa huduma na bidhaa katika sekta ya nishati pamoja na wale wanaonunua huduma na bidhaa katika sekta ya nishati. Vyote vyote ndani ya nchi na kutoka nje ya nchi. Lakini pia tunakutanisha wanataaluma au professionals mbalimbali katika sekta ya nishati, kwa maana ya kuwapa fursa ya ku network ili waweze kubadilishana uzoefu, kushare experience na vitu kama hivyo. Sasa mategemeo yetu ni kwamba kwanza mkutano kama huu utaitangaza nchi, kwa sababu huko duniani kuna nchi zinashindanishwa, yani hata majiji yanashindanishwa kwa idadi ya mikutano ya kimataifa inayoandaa. Kwa hivyo tunadhani kwamba tunaleta kitu kizuri katika nchi yetu, kwamba mkutano huu utaiweka nchi katika picha fulani kwamba okay, Tanzania maanake ukihesabu katika mwaka huu wa 2024 tayari huu mkutano umeingia katika listi ya mikutano ya kimataifa iliyofanyika Tanzania. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri. Kwa hivyo lakini sio tu hicho, ni kwamba pia hata makampuni yaliyokuja hapa yataweza kuforge contacts, na tunaamini kitazaliwa kitu ambacho kitamnufaisha mtu mmoja mmoja, lakini pia kampuni na kampuni, lakini pia serikali kwa ujumla.
Mkurugenzi wa Camel Oil Salim Babde amesema lengo kuu la mkutano huu ni kukusanya wataalamu mbalimbali ili ipatikane tija ya uchumi wa Tanzania.
Tanzania Energy Investment Summit lengo lake kuu ni kuitangaza Tanzania kama destination ya investment kutokana na mazingira mazuri ya uwekezaji ambayo serikali yetu ya awamu ya sita imeweza kuyatengeneza. Kwa hiyo lengo kuu ni kuwakusanya wadau mbalimbali, wataalamu na kuweza kujadiliana maeneo au sehemu ya kuweza kuwekeza ili ipatikane tija ya uchumi wa Tanzania kama vile Singapore wao walivyoweza kufanya na wako katika strategic location kama sisi. Kwa hiyo lengo la summit hii ni kuweza kuitangaza Tanzania kwa ubora wake, kwa nafasi yake na opportunities mbalimbali, fursa mbalimbali ambazo ziko Tanzania. Hiyo ndio lengo kuu, na hii ni summit ya mwanzo kwa mujibu wa HBZ, na zitakuwa na nyingine za kuja.
Kwa upande wa HBZ International ambao ni waandaaji wa kongamano hili, wamesema waliandaa kongamano hili kwa msaada wa taasisi za serikali, likilifanya kuwa tukio muhimu katika safari ya Tanzania kuelekea maendeleo endelevu ya nishati. Jina langu ni Suma Isaac na hii ni Wasafi Digital.
Wasafi Festival 2024.
Cha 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 cha.
Kazi ipo. Wewe.
Hajachema bado mpaka wacheme.